Naomba wapendwa tusimame.
I beseech you, brethren, to stand.
Tusimame kwa jina la Yesu.
Let's stand in the name of Jesus.
Tusimame, tusimame.
Let's stand in the name of Jesus.
Utu wa kale ndio unaotutesa.
The old man is what persecutes you.
Maana hatujataka kumuona Mungu maishani.
Because we've not wanted to see God in life.
Hatujamkaribisha Mungu wa kuponya maishani mwetu.
We've not welcomed the healing God in our life.
Mungu wa kutupa haja zetu hatujamkaribisha.
A God who can grant us all our requests in our life.
Maana kutaka hakuna.
Because there is no wanting.
Hatuna kule kutaka.
We do not have the wanting.
Tumejaa visababu vingi.
We are full of excuses.
Tumejaa mambo mengi ambayo sio tunayohubiriwa.
We are full of many things, which is not what is preached to us.
Kila mmoja anahubiriwa na anatoka na lake.
Everyone is preached to and he will come out with your own things.
Kila unalohubiriwa anatoka na lake.
You are preached to and you come out with your own things.
Hata baadaye uone Mungu hawezi.
As if God is not able.
Uanze tena kurudia waganga.
Now you start repeating, you going back to physicians.
Uanze tena kurudia njia zile za kitambo.
You go back to your old ways.
Si wewe, ni ule utu wa kale uko ndani mwako ndio unakuhangaisha, ndio unakutatiza, ndio unakusumbua.
It's not you. It is the old man that is in you. That is what is making you wander around. That is what is troubling you. That is what is disturbing you.
Lakini kubali mwenyewe kuvua.
But accept yourself to put off in this crusade, the man of God, when he continues to speak to you, accept to put off the old man and put on the new man.
Mkutano huu mtumishi wa Mungu anapoendelea kunena na wewe, kubali kuvua utu wa kale, uvae utu upya utakao kufanya upokee haja zako ambazo shetani amezificha siku nyingi, miaka mingi.
That will make you receive your request that the devil has hid for many days and many years.
Wewe utapokea, vitakuwa vyako.
And you'll receive and they will be yours.
Amen.
Amen.
Utapokea, vitakuwa vyako.
You receive and they will be yours.
Mimi nilipokubali utu wa kale, nikavua ule uongo, nikaja nikatengeneza.
When I accepted the old man and put off the lies, and I came and amended that I compete.
Mimi ni mshindani, nina vita nyumbani na mume wangu.
I have fights with my husband at home.
Mtumishi wa Mungu akaniambia, sasa maana tunaambiwa uvue utu wa kale na matendo yake.
The man of God told me, now, because you are told that you put off the old man with its deeds.
Huu utu wa kale huu una matendo yake.
This old man, it has its deeds.
Haya, uvue na haya matendo yake.
Now you put off together with the deeds.
Nikaambiwa enda ubadilishe matendo yako kwa mumeo.
I was told, you go and change your deeds to your husband.
Wapendwa, nikaenda nikabadilisha.
Brethren, I went and changed.
Mtoto wangu akaombewa.
My child was prayed for.
Kutoka siku hiyo mwanangu hakuanguka.
From that day, my child did not fall again.
Leo ni mtu mzima, ana watoto watatu kwa jina la Yesu.
He's now an adult. He has 3 children in the name of Jesus.
Kwa sababu nimekataa utu wa kale, nimevua utu wa kale.
Because I had refused the old man. I had put off the old man.
Hata saa hii Mungu anataka afanye kwako uvae utu upya uliobeba mema yako, haja zako.
Even now, God wants to do to you. You put on the new man and you get your request and your desires.
Utafika popote, utapata vyovyote unavyovihitaji kwa jina la Yesu.
You'll get wherever and you get anything you need in the name of Jesus.
Ukivaa utu upya.
You put on the new man.
Wanakwaya kawimbo kidogo, alafu twende kuomba.
Choir members are chorus. Then we go to prayers.
Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Ikiniita mwanangu, nitakwenda bila
Naona maajabu Bwana akimulika. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Unimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Imani mlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Tufunge macho ndugu zangu.
Let's close our eyes.
Asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi kwa sababu Bwana unatupenda, watu wako Bwana unawajali, watu wako Bwana unahusika na maisha yao Bwana. Yale mahangaiko, yale masumbufu, yale masikitiko yaliyo kati ya watu wako Bwana Yesu unayaona, maana wanaishi mbele zako. Mungu unaweza kuponya, Mungu unaweza kuokoa, Mungu unaweza kusamehe, lakini kwa sababu hawajataka, wako na utu wa kale Bwana hawajauvua, ndio Bwana wanahangaika. Samehe Mwokozi mwema, samehe Mungu wa missionary, watu wako Bwana wajalie kutaka kwa wafanya wavue Utu wa kale, wavae utu upya, ili wawe tayari kila wakati kupokea na kutenda yaliyo mapenzi yako. Takatifu Yesu, nakushukuru kwa upendo wako mkuu, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako. Samehe kila mmoja aliyeelewa na yuko tayari, amekubali, atakuwa na roho hii ya kutaka mbele zako Bwana. Lolote linalohubiriwa, lolote linaloonywa, lolote linalonenwa, Bwana utamjalia kutaka kuwa tayari nalo, ili Mwokozi mwema akapokee mema uliyomwitia, maana ulituwazia mema. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, maana utasamehe watu wako roho ya uongo ambayo imebeba utu wa kale hawajaweza kuvua. Bwana utawajalia kutoka kwa uongo na kuvua utu wa kale pamoja na matendo yake, ili ukatukuzwe maishani mwao. Asante Mwokozi, maana utasamehe watu wako. Ndugu zangu mpendwa wa Mungu, la Mungu ndilo hilo.
My dear brethren, that's the word of God.
Yeye ndiye anayekujua.
He's the one who knows you.
Mungu anakujua zaidi ya wewe mwenyewe.
God knows you more than you know yourself.
Kubaliane na Mungu vile anavyokuagiza.
I agree with God as he commands you.
Mimi nilipokataa na nilipokataa kutaka, niliteseka miaka ikaongezeka ya kuteseka na kaswende.
When I refused to want, I suffered for years and I continued to suffer of syphilis.
Lakini siku ile ile nilipotaka nikasema ni mzinifu Mungu, mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu.
But that day, when I wanted, I said, I'm a fornicator, Lord. I am a fornicator. I am a fornicator.
Kumbe kule ndiko kutaka.
Because that's the one thing.
Mungu alinisaidia, nikaelewa uzinifu wangu, nikaenda nikavua, nikavalisha utu upya.
God helped me. I understood my fornication. I went and put off, and I will put on the new man.
Utu ule nikaukataa na matendo yake.
I refused the old man with its deeds.
Nikaeleza vile shetani alivyonivisha utu wa kale wa kupenda zinaa.
I explained how the devil put on me, loving fornication.
Nisamehewa na nikapona.
I was forgiven and I was healed.
Muombe Mungu kama alivyokuonyesha moyoni mwako.
Pray unto God as he has shown you in your heart.
Muombe Mungu kama alivyokushuhudia moyoni mwako.
Pray unto God according to how he has testified to you in your heart.
Muombe Mungu kama alivyokuja moyoni mwako.
Pray unto God as he has come to your heart.
Tuombe sote ndugu zangu kwa jina la Yesu.
Let's pray in the name of Jesus, brethren.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi, natukuza jina lako Bwana kwa upendo wako mkuu, vile Bwana ulivyotuchia. Bwana unatupenda, Bwana unahusika na maisha yetu Baba. Okoa watu wako Mungu, samehe watu wako Bwana, waokoe, waponye Baba maisha walionayo, mateso walionayo, miondoko walionayo. Bwana Yesu samehe, Mwokozi samehe, Masihi samehe. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza, wewe Mungu unaweza, wewe Baba unaweza. Samehe Bwana, watu wako ni waongo, wana roho ya uongo, maana wanapenda utu wa kale, wamekaa na utu wa kale, wamesimama na utu wa kale. Bwana Yesu samehe, uokoe, uponye Bwana kanisa lako, watu wako wamekubali, wanakujia Baba, wakikuinua wewe, wakikuamini wewe, wakikujali wewe. Mwokozi samehe, Bwana Yesu samehe, Takatifu samehe, watu wako waponye. Mungu wa mwanzilishi, roho ya uongo ambayo Bwana Yesu wamekaa hawajavua utu wa kale, hawajavua utu wa kale, hawajavua utu wa kale, hawajavua utu wa kale. Bwana samehe, uponye watu wako, uponye watu wako, uponye watu wako, uponye watu wako, uponye watu wako. Asante Baba kwa huruma zako na upendo wako Bwana. Umerehemu watu wako, umerehemu kanisa lako, umerehemu kila mmoja. Bwana umempa kutambua ya kwamba ana utu wa kale, ndio unaomtesa, ndio unaomhangaisha. Asante unaweza Bwana, asante unaweza Mfalme. Nashukuru na tukuza jina lako Mungu wa ajabu, kwa kuwa mkuu. Bwana Yesu samehe, okoa, ponya kila aliyekubali Baba. Nashukuru Mungu mkuu, natukuza jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa unaweza Bwana, kwa kuwa unaweza Mwokozi, kwa kuwa unaweza Bwana Yesu, kwa kuwa unaweza Mfalme, kwa kuwa unaweza Masihi. Asante Bwana kwa kusamehe, asante Bwana kwa kujalia, asante Bwana kwa kuwezesha kila mmoja Bwana Yesu kuvua utu wa kale, kuvua utu wa kale, kuvua utu wa kale. Oh Bwana asante, Mwokozi asante, Takatifu asante kwa kurehemu watu wako, kwa kuponya watu wako, kwa kusamehe watu wako, kwa kukumbusha watu wako. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu. Nashukuru Bwana, asante. Natukuza Masihi, asante. Nakuinua Mungu mkuu, Nakuinua Mungu wa ajabu, nakuinua Mungu uishi, natukuza jina lako. Asante unaweza Bwana, asante unaweza Mwokozi, asante unaweza Bwana Yesu, asante unaweza Mungu mwema. Oh Mwokozi, asante. Asante Bwana kwa kurehemu wote, asante Bwana kwa kurehemu wote, asante Bwana kwa kurehemu wote, asante Yesu kwa kurehemu wote, asante Baba kwa kurehemu wote. Oh Mungu asante, Bwana Yesu asante, Takatifu asante, Jehova asante, Mungu mwema asante. Unaweza Bwana Yesu, unaweza kusaidia, unaweza kuokoa, unaweza kuponya. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Baba wa mbinguni, asante Mungu kwa rehema zako, asante Bwana kwa upendo wako. Asante, asante kwa kusamehe, asante kwa kusamehe, asante Bwana kwa kusamehe, asante Yesu kwa kusamehe, asante Mwokozi kwa kusamehe. Oh Bwana, asante Mwokozi,